Niko na founder, niambie mzima, Sabasaba inasemaje?
Salama kabisa, mzima. Sabasaba ni njema na tuko hapa kwenye banda la Wizara ya Viwanda na Biashara, wanawake huru wenye soko la Afrika.
Mambo
Maana sisi wanawake wa Kitanzania sasa hivi tupo huru kabisa kwenye soko la Kiafrika bila ushuru.
Kwa hiyo la Kiafrika tena bila ushuru, nasikia mnaambiwa kaupiga mwingi na change inabaki, kwa hiyo inabaki pale na mambo yanakuwa mazuri.
Yani mama kaupiga mwingi. Na change inabaki. Yani soko liko huru na sisi wa Tanzania ndo yetu.
Jamani, unapozungumzia mamalkia wa nguvu ambao wanapambana hapa katika soko, katika viwanda na biashara na wana eneo lao kabisa, mmoja wapo ni malkia wa nguvu NASWIAT BREMBO ambaye yeye anafurahia ile matunda ambayo mama akasema wanawake wote jamani, soko la Kiafrika liko huru bila ushuru, kapambaneni huko.
Liko huru.
Una bidhaa unatengeneza mwenyewe ya kiasili kwa kutumia kahawa ya nyumbani, basi peleka kule katika soko la Afrika ili mambo yawe nazima. Hamna ushuru, futa mama kafuta, mambo yakawa mazuri.
Amna.
Niko na Brembo, niambie unaizungumziaje fursa hiyo mliopewa na utaitumiaje?
Salama kabisa. Kwa upande wangu mimi kiukweli mimi nitaitumia vyema sana kwa sababu mama alipoamua, alipokaa na jopo zima kusema hapana, wanawake wa Kitanzania wanafanya vitu vikubwa na wanatumia malighafi kutokea Tanzania. Kwa hiyo tuliachie soko liwe huru. Hii fursa huwezi yani huwezi tukaiacha tu ipite pite. Lazima utaitumia vizuri, na mimi kiukweli nawaahidi mabrembo wangu, msishangae sasa hivi mkaniona nakwea pipa Rwanda, Burundi, Kenya, yani mama katuwezesha.
Mambo hayo mama hayo. Hajaenda kwa wasanii tu kupanda mapipa mpaka wajasiriamali.
Ajenda kwa wasanii tu kupanda mapipa mpaka wajasiriamali katugusa.
Tunapanda mapipa, tunaona mambo yanakuwa mazuri kweli kweli.
Tunapanda pipa, yes.
Tuongelee sasa Somo na Mwari ambayo ndio iko uwanjani tarehe 28 dada, tunaenda kupikilika huko mama.
Yeah. Wanjani.
Nimeona wari kama wote, wari kama wote.
Wari kama wote kumedamshi. Kiukweli Somo na Mwari 2024 itafanyika pale DYCC Hall na itaanza saa 3 asubuhi. Waswahili bwana, hatunaga jambo dogo.
Ndio.
Jambo letu litaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Kiufupi, tukishamalizana na mambo ya itifaki zote, tunakiwasha ngoma haiondoki mpaka kuna kucha.
Ndio,
Yaani lazima Shabani Madobe asicheze.
acheze. Ndio.
Kwa hiyo Somo na Mwari ipo mwaka huu inshallah tarehe 28 mwezi wa 7, yani ndo mwezi huu.
Na ndugu MC ndo mimi.
Na ndugu MC ndo yeye mwenyewe.
Ndugu MC ndo mimi. Coordinator pia ndugu mimi.
Lakini pia coordinator ndo yeye pia.
Najiintroduce.
Kila kitu ni yeye. Kwa hiyo kiukweli ni kubwa, na yote bado tuko katika kupinga wanawake wasitumie vitu hatarishi kwenye maeneo yao ya siri. Tuko katika kuelimisha mwanamke namna gani ya kujistiri, namna gani ya kujihifadhi, namna gani ya kupambania uwanamke wake, kuijua thamani yake, kujijua kabisa yeye ni nani, kwa sababu kuna shida ya mwanamke kuto kutambua thamani yake.
Ndio.
Kwa hiyo Somo na Mwari tuko katika kumweleza mwanamke yeye ni nani.
By the way, nikwambie tu watu wengi wanaivuruga hii taswira ambayo zamani watu walikuwa wakifanywa unyago, wakichezwa unyago.
Yes.
Unyago maana yake ilikuwa kubwa sana kwa wazee wetu, ni kumfanya binti wa Kitanzania awe na maadili mema yenye kujielewa, kujitambua na thamani yake akawa. Lakini kuna wapotofu wakapotosha potosha huko, kwa hiyo ikaleta au akaleta vitu vingine vingi, ikatoka maana. Niambie wewe, unapomzungumzia mwari unamzungumzia nani na anatakiwa aambiwe nini katika mafundo kama haya?
Hapa ninapomzungumzia mwari, namzungumzia yule mwanamke ambaye anahitajika kuijua thamani yake, ajijue yeye ni nani, kwa sababu wanawake wa Kitanzania wengi wana vipawa vyao ambao walizaliwa navyo, lakini the way wanavyozidi kukua vile vipawa vinazimwa kwa ajili ya maslahi ya watu binafsi au ya watu wengine. Kwa hiyo tunapoenda Somo na Mwari, wengi wanapotosha, na mtu unasikia kabisa hiyo Somo na Mwari ndio hizo shughuli za Kiswahili.
Yeah.
Hapana, Somo na Mwari yetu sisi, somo ni yule mwanamke ambaye anaweza kumweleza mwanamke mwenzie nini thamani ya mwanamke.
Mwenzie. Ndio.
Wewe mwanamke uinukeje kiuchumi?
Ndio.
Usikae tu ndani, usijifungie tu.
Ndio. Kwa kifupi, somo ni mwalimu.
Toka nje, kuna fursa. Somo ni mwalimu.
Somo ni mwalimu jamani. Kama ni wewe mzungu sana ndio lecturer huyo.
Toka nje, kuna fursa.
Anaweza akakupa lecture ya wewe kukaa vizuri katika mstari.
Lecturer. Kwa hiyo Somo na Mwari tupo katika kumtoa yule mwanamke ambaye anajiona kwamba siwezi.
Ndio maana unakuta mle ndani ya Somo na Mwali kuna walimu wa psychology, kuna walimu wa mambo ya afya, kansa ya shingo ya kizazi, kwa sababu wali wengi sasa hivi wanapotoshwa na mambo ya mitandaoni. Anaambiwa chukua sijui hiki na hiki, ukitia bebi atakupenda utakuwa nini.
Utakuwa hivi.
Jamani hao mabebi atamfanyeje? Yaani wakiamua wameamua.
Chukua asali uipulize.
Maliza vitu vyako vyote, utajiumiza, utajikuta na kansa, utashindwa kufanya mambo yako kutokana umeshapata tatizo, unaanza kutusumbua ndugu tena jamaa, tukuhudumie. Ukweli halisi, njoo Somo na Mwali. Somo na Mwali jamani, sio hayo mambo mnayoyafikiria nyinyi jamani.
Ujifunze.
Sio hayo. Somo na Mwali ni mafunzo mwanzo mwisho. Tunakuinua wewe mwanamke, uijue thamani yako, ujijue wewe ni nani, lakini ujitambue pia.
Ndio. Ndio. Jitambue. Na usilale ndani ukawekwa eti oh, mke wangu nakupa kila kitu, atakupa donda.
Mke wako na
Umesikia eh? Tunakupa kila kitu, nipe kila kitu, nipe mtaji.
nipe mtaji nifanye biashara, ukianguka leo watafanyaje?
Ukianguka leo, ukiumwa leo, watoto watafanyaje?
Kwa hiyo tunakutana DYCC tarehe 28, tunasema mshono na umbo, kiatu na taizi, makeup na sura.
Kwa hiyo yote hiyo tunaenda kuiweka pale. Kiatu na makeup na mambo yanakuwa vizuri.
Mambo yanakuwa vizuri.
Kiatu na confidence.
Kiatu na confidence.
Mambo yanakuwa mazuri. Kabla hujaondoka, najua kutakuwa na wasanii wengi, lakini wataarabu watakuwa nani?
Wataarabu yupo pale mamangu Khadija Kopa na wengi wengi, Malkia wa mipasho, yes, dunia nzima.
Malkia wa mipasho dunia nzima. Wimbo gani unaopenda wa Khadija Kopa?
Mimi nyimbo za Khadija Kopa nazipenda nyingi, lakini hamna ninayoipenda kama ile anakuambia kazi yangu imeniweka mjini.
Mjini chuo kikuu, mjini ndio wewe.
Mjini chuo kikuu.
Sio uwe na unamiliki simu kazi yako kuchati umbea. Umiliki simu kazi yako kufanya connection, mambo yawe mazuri, msaidie baba watoto wawe na ada na mambo yawe mazuri. Lilikuwa ni Sinia, nilikuwa na Naswiat Brembo akiwa na watu wa mabrembo hapa. Jamani, mmechukua kofi. Njooni mjiscrub hapa jamani.
Wapwe gamba jamani.
Ya punguzo ya ngapi? Imeondoka, imeisha.
Ipo.
Za punguzo zipo za 5,000 hapa, hizi hapa. Na punguzo ile 18,000, sasa 15,000. Njooni mchukue Brembo hapa. Ofa, mambo ya mazuri. Karibu Brembo. Njoo mabrembika mbrembike hapa. Mambo yawe mazuri.
Karibu.
Lolote la kumalizia kwa mabrembo wako?
Haki kubwa, mimi napenda tu kuambia mabrembo wangu tukutane DYCC, mambo ni mazuri kama kawaida. Mnanijua sinaga jambo dogo, kula kugaragara, vinywaji kama kawaida, mziki ndo usiseme, yani kwa Kigoma tena ndo mpaka tumejipanga.
Kabisa. Mziki tumejipanga.
Kwa hiyo tukutane DYCC tarehe 28.
Tumejipanga.
Naomba tu wahi kupeleka kitambaa chako kwa fundi, usije ukabolongewa na kadi uwe nayo mkononi.
Na kadi wewe umeimiliki. Ndugu MC, niko tayari. Karibuni sana tu enjoy.
Ng'aring'ari.